Kwenye mashirika, kisha mtumia rais barua, leo anapeleka Vatican, kesho anapeleka kwa Trump, alafu unanyofoa unaua. Nini maana utakuwa umefanya nini? Barabarani tunakwenda, mataifa ya nje yanakuja, Vatican watakuwepo, watu abili hapo kisha kufa. Mnakuwa mmefanya nini? Nyie mnaoambiwa mkakamate watu doria, mtakuwa mmefanya nini? Cha msingi nendeni mkadhibiti maandamano, mkae kwa safu nyie askari, mlinde watu wasiharibu mali ya umma, kwa sababu hawa watu wako kikatiba. Wako kikatiba. Hawa wanaoenda kuandamana wako kikatiba. Nendeni tu muwalinde, muone mwisho wao wanaotaka ni nini, ili tusife, tusinyofoe roho za watu, tukae kwa amani, kwa sababu kuna faida gani sasa kama watu tunaishi miaka 70 tunakufa? Sasa unaenda kuua watu 10,000 alafu unaenda kuishi milele. Hebu na nyie askari mliopo hapa mnaonisikiliza, hebu na nyie saa nyingine wakatalieni wakubwa zenu, mimi siendi, umuone atafanya nini. Akikuua basi, au atakapokutuma kaliweke tu silaha huko huko, nenda nyumbani, au nenda vuka pale boda kakae Kenya, ufike uende kwenye vyombo vya habari, mimi nilikuwa askari, nilipewa bunduki nikataka kuua, sirudi tena kwetu. Basi ili upelekwe hata nchi za nje. Nyie askari nendeni Kenya hapo, mtaletwa Canada mkaishi vizuri. Na nawapa dili hilo. Mimi nafundishaga safari za Ulaya, nawapa dili maaskari, nendeni Kenya, mfike pale muombe vyombo vya habari, mjitambulishe. Polisi, nendeni mjitambulishe. Mimi nilikuwa askari, nimetumwa na Mama Samia nikaue, lakini jamani, ninaomba ulinzi, siwezi tena kurudi kwenye nchi yenu. Mtaenda mkaishi Canada, mtaishi Australia. Ndio nchi zinachukua watu wa hivyo. Australia inachukua sana vijana wa hivyo. Askari wengi wanaishi maisha mazuri saizi Australia. Sasa hivi nyie wanajeshi, mapolisi, tumieni yako kamwanya. Hiyo nimewatonya. Nimewatonya life nzuri. Mnaenda kupewa mahela, mtakuwa mnalipwa 2,000 euro bila kazi. Askari na watonya kuliko kupata hako kalaki sita. Nendeni kwenye vyombo vya habari vya Kenya. Nendeni na yale ma dokumenti yenu, mseme mimi ni askari namba fulani fulani, ninakiri mimi sitaki kuua tena, lakini naogopa kwenye nchi yangu kurudi tena nitauliwa. Mtapelekwa Canada, mtaishi maisha mazuri, mtapelekwa Australia. Ili na sisi sasa hivi tuwaambieni, ili tulipunguze jeshi lenu, kimbieni, achaneni na hizo laki sita sita, mtaenda mkaishi. Nadhani unaniona wewe afande, afande nakuona unatabasamu hapo. Dili hilo afande, safi afande nakuona. Afande unatabasamu hapo, maisha mazuri, unaenda kula milioni 3 kwa siku. Afande kama nakuona. Nendeni Kenya. Nendeni Kenya mkajitambulishe, mtapelekwa Canada indirect, no comment. Hiyo nawaambia ni mtapelekwa Canada mkaishi maisha mazuri. Utapewa nyumba, utapewa 3,000 za kununua furniture, utakuwa unalipwa euro 1,000 kila siku, kila mwezi bila kazi, mpaka hapo utakapoanza kujifunza lugha. Sasa huku kwa Mama Samia unapewa 400,000 na damu za watu umeua. Kule Canada ukienda peke yako, we askari, ukienda peke yako, ukifika Canada alafu utaulizwa una mke? Ndio, utaandika. Una watoto? Ndio. Wangapi? Watatu. Una nini? Alafu watakupa kwenye ubalozi wa Canada watoto wako wataenda wakachukuliwe, watoto wako wataenda free, watoto wako wewe askari, na watonya hilo dili, watoto wako wataenda free, wote watapelekwa kama walivyoenda wakina Lema, kama alivyoenda nani Wenje. Litumieni hilo dili maaskari, kwa sababu sasa hivi nyie ndio mnaonekana wabaya. Tunataka sasa hizi na sisi tutie sumu ili askari muondoke wote muende Ulaya. Wote nyie wenye tucheo twa V moja moja, dili hiyo nimewapa. Nendeni kama maelfu na maelfu, kimbieni sasa hizi mkale maisha mazuri, mtakuwa matajiri. Kwa sababu huko utakuwa unafanya kazi, mshahara utapewa euro 2,500 kama milioni 6 karibu 7 kwa mwezi, ambayo analipwa Makonda.
Maaskari tapuni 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 tapuni, maaskari tapuni tapuni, maaskari mnatapuni tapuni.
Ambayo analipwa Makonda. Hiyo ndio mtalipwa hivyo nyie maaskari mnaotuua. Nimewapa dili sasa, kuliko kuchukua hizo za kitano tano za kutuua, nendeni mkakae Canada na Australia. Ndio nchi zinachukua sana watu wa namna hiyo, Canada na Australia. Yaani kama nawaona vile, na kuona askari unataputapu kwa bidii hapo, safi.
Alafu wana uhuru, wana uhuru hadi wanabaki.
Dili hilo askari, safi safi safi, na kuona askari ndio.
Uncle Sam, ah, Uncle Sam,
Weka makopa askari. Unaona? Mimi nimemaliza.
Mimi nimemaliza. Nawaambia askari ili tulipunguze jeshi hili, ili tulipunguze, watupunguze kutuua ua, waende Ulaya. Yaani jamani, ngoja niwaambie, sio uongo nao usema. Huu unaosema ni ukweli, una 110%. Kwa mtu ambaye anajua hii kitu ataandika comment. Kwa watu ambao wanajua watu wa Ulaya wanaishije, anajua. Ni tobo moja zuri sana hasa kwa maaskari, kwa sababu imeshaonekana nchi yetu ukisema ukiipinga Mama Samia unauliwa. Kwa hiyo kwa askari tena mwenye ile namba yake ya beji ile kuda dadeki, yani nawaona kama utajiri mnataka kupishana nao. Mnapishana na lori la mshahara kama alivyoimba yule Young D, si Young Dee. Mnapishana na lori la mshahara maaskari. Haka ndio ka chance sasa. Kabla Zehegi haijaja kuwapitia, kimbieni. Kabla Zehegi haijaja kuwakomba, maana mtatupiwa hilo zigo na Zehegi. Mama atasema mlioua ni nyie. Kimbieni mkajisalimishe Kenya. Mimi nimemaliza host. Hiyo nilikuwa nataka tulipunguze jeshi la Mama Samia, watu wengine waende wakakae Canada, kwa sababu wanazidi kutuua na mishahara yenyewe vidogo. Kuna mishahara huko ya milioni 7, wakiacha kazi kwa hilo dili nimeshawatonya askari. Na kama nawaona mnavyokuweka bunduki safi kabisa.
Kasama, hiyo mbinu ya ushindi. Hiyo mbinu ya ushindi.
Kwa hili
Kasama, hiyo ni bonge moja la mbinu ya ushindi. Alafu na hiyo inabidi tuende nayo sasa. Askari tuwape michongo. Ni lazima tudili na askari na wanajeshi tuwape michongo, waache kulipwa 400,000 400,000. Labda waongezewe mshahara wa milioni 10 wiki hii. Ila wiki hii tutadili na kuwapa askari michongo yote jinsi ya kwenda Ulaya.
Kampeni unasikia Zu? Zu, kampeni zimeisha.
Naam. Naam.
Sasa hivi wanakula njaa tu, ni njaa mwanzo mwisho. Hata wale waliokuwa wanaandika tunatiki ni njaa, yani ana njaa sasa hivi. Kwanza askari hao wenyewe, askari wenyewe wana upwiru, walikuwa wanabaka watu.
Kasama kanyoosha sana.
Hebu imagine yani hawana hela na wanabaka upwiru.
Na Kasama, asante sana bwana, wewe mtu wa muhimu sana bwana. Kasama, hebu kama una issue bwana, hebu kaekae hapa kidogo. Bwana, kwa sababu da, yani umechangamsha kweli, yani tulikuwa tumelaweka sisi wenzio tumekesha hapa Kasama. Kasama, unanisikia?
nakusikia, lakini nataka nitoke kidogo.
Nilikuwa nataka kukwambia kwamba sisi bwana hapa, maana jana nilichokiongea pale kwa Abili nikaona nikifanyie kazi na 6 unamwona ndo katoka sasa hivi hapa, lakini 6 kakesha hapa, na mimi nikaona kauli mbiu yangu baada ya kutoka pale kwako tutekeleze kauli mbiu kwamba tuendelee kupromoti dalili harakati zetu, ni lazima tukeshe usiku kucha, kwa sababu kuna watu wako nchi za nje, wengine sisi tukilala huku Bongo, wao kule ni mchana. Kwa hiyo lazima tuachie space kama hizi ambazo zinajaa watu wengi kuweza kujadili harakati zetu. Sasa mimi nikaona kwamba ni wazo zuri kwamba unapokuwa pale, tukitoka pale kwako huku tunakuja kuiacha inakuwa mpaka muda huo. Ona, nataka nikwambie kutoka tulivyotoka pale kwako mimi jana mpaka sasa hivi pamekesha.
Da, umeupiga mwingi. Na saizi kweli, maana hata kipindi kile akina Boke alikuwa na kesha mpaka wenyewe walielewa darasa.
Hata nafikiri Kasama, unajua nini? Kwa sababu hizi harakati zinahitaji namna hii, kwa sababu tukisema kwamba tulale tunawapa machansi wale wapumbavu kuwapa elimu watu wengine, unaona? Kwa sababu unajua watu wengi sasa hivi wanaingia live TikTok, ndio inakuwa inaiti sana Bongo. Kwa hiyo tukisema mimi wewe tulale na yule nani John kule alale, unajua kinachotokea ni kwamba tunawapa chance ya wale watu wengine wapuuzi kuja hata kumsema rais wetu, last born wetu, wanakuja wanamsema vibaya. Kwa hiyo hatutaki sasa tumseme vibaya. Kwa hiyo inabidi kwamba live moja inabidi ipande ikae na watu wengine wawe kama kule kwako kwa off, John off. Basi mimi nafikiri hapa nitawakimbiza wote waende kwa John hapa, mimi na mimi nipumzike kutoka jana.
Kama una muda mnawagawana tu. Kama jana nimekuona wewe una 400, huyo ana 300. Yaani mnapiga nondo vizuri sana.
Sawa, lakini nitoka jana inabidi nipumzike Kasama.
Lazima nani naye anafungua siku hizi? Nani ule? One Love.
Okay.
Na kuna mwingine yule nani, yule dada wa Mbeya yule. Wanafungua.
Ya, au ngoja basi, sijajua kama John kashafungua sasa hivi.
Wanasema John yupo live kama wanaandika.
Okay.
Au pia naweza nikafungua pia.
Kasama, Kasama.
Naam, Neema, niambie.
Mambo.
Poa poa.
Ndugu zangu, tukiwa tunakutana hivi wazima kila siku tunasema Mungu asante.
Tunakomboa nchi.
Maanake
Mimi nawaambia, tunaikomboa hii nchi.
maanake kwa jinsi tunavyowindwa.
Na vijana tunaokomboa nchi ndio hawa mnavyoona hivi. Yaani ni wachache sana tutakaokomboa nchi. Hao wengine acheni watikise matako tu TikTok, lakini watakujia kutuheshimu sisi, hamtaamini. Mimi nawaambieni hapa. Yaani hivi saizi mmeshajuana, mmekuwa kama family.
Mbona watu hawaongei mtandao?
Hapo mimi hamnisikii?
Ah, tunakusikia.
Hapo.
Alafu washa VPN.
Yaani hivi tulivyojuana hivi, sijui Neema, sijui nani, Maswa, sema ndo majina tunabadilisha badilisha sababu ya kuhofia kufa. Lakini tumeshakaririana sauti kidogo inasaidia. Sio mbaya, sauti tumeshajua. Akiongea Neema, akiongea One Love, Auntie G akiongea, yani unajua kabisa. Akiongea Mula hapo hamna nini.
Kweli kabisa.
Hiyo imetusaidia sana. Lakini kwa kweli tunawindwa. Tunawindwa sana. Tunawindwa. Wewe angalia kama yule huyu kijana Abiri alivyoidukua ile linki, alivyoidukua ile linki ya kina Jaiva, akawakuta wana vikao mle. Sasa watu kama hao, sasa kama sisi tuna faida gani kwenye serikalini hadi mkadukue? Kama mnataka kudukua, si nendeni mkamkamate Mange au Maria Sarungi au watu wa Twitter. Na hakuna watu wanaongea shit kama watu wa mtandao wa X. Yaani sisi hapo nadhani tunaongea basi. Nendeni kwenye X. Rais anafuatwa direct kabisa kwenye message. Abduli anadhalilishwa kule kwenye X. Yaani mkisoma kule Abduli, yaani mpaka unasema hata sisi hapa kumbe hatuongeagi shobo. Hey. Kule kwenye X baba, kule kwenye X. Hey. Yaani akitukanwa Abduli anatukanwa indirect, hawapindishi, hawafanyi lolote. Lakini sisi hapa tunajadiliana mambo mengi ya muhimu ya kukomboa nchi. Lakini naenda kwenye X baba kule. Hey. Mpaka ndio maana wameufunga. Wameufunga kwa sababu kule watu wako direct, hawana kona kona. Umeona? Lakini sisi hapa tunaongea kukomboa nchi, lakini utakuta polisi linatumwa eti doria. Sasa wewe doria unakuja kufanya nini? Uje umkamate dada kama huyo One Love. Ataiangamiza vipi nchi hiyo?
Hapo ndo ni majinga majinga. Majinga majinga tu. Sasa doria gani jitu kama lile lilikuwa linahojiwa kwenye kesi ya Tundu Lissu linatoa ushahidi linajikanyaga.
Yaani
Beti sijui nilikuwa napita doria. Toka hapa na kitambi chako kibaya. Hili jitu lenyewe unaliona ile sura ili Tanzania kweli. Yanaokotokotwa tu yenye darasa la form 4 tu na ndugu zao yanapachikwa pachikwa tu pale. Tuna maaskari
Kasama anakwambia sura Wasira. Kasama anakwambia sura Wasira.
sura personal, sura personal. Sura mbaya inatutishia hadi watoto.
Eti doria badala wangekuwa wanatafuta watekaji na wauaji, wanafanya doria ya kumtafuta mtu ambaye ananua visu anapata 200. Sasa wameweza kusema wanaoziba mabeseni shilingi 500, anayepanga mchicha wa 100 100, eti ndio doria yao, ndio intelijensia walio hii nchi hii jamani.
Yaani hao askari wakisikia. Sasa wewe uje ukamkamate mtu anayeziba mabeseni eti kwamba anataka kupindua nchi.
Haya, yani bunge letu
Wakati unamkamata kijana kama huyo akapindue nchi, ana madeni kwa Mangi, anadaiwa mkate, anadaiwa sukari. Sasa ataipinduaje nchi? Mangi mwenyewe hajamkizi madeni yake, hajamaliza madeni ya Mangi tu hajamaliza, ya Mangi ya mkate,
Hana silaha.
alafu
sukari na chumvi. Alafu yeye tunaambiwa anataka kupindua nchi. Sasa atapinduaje nchi mwenyewe ana madeni ya mkate? Ana deni la mkate kwa Mangi na sukari. Unaenda kumpeleka eti kesi ya uhaini. Akati mtu anadaiwa mkate. Yaani nchi ina comedy, ina comedy kweli kweli.
Alafu anamprotect mtu ambaye eti anaenda kupiga selfie bungeni. Jamani, Yaani bunge limekuwa kama vile
Yaani kuna wakati mwingine kwa mfano kama hapa tukimaliza vikao hivi, ukiwa umekaa hivi na unasikiliza hivi unasikitika, unaweza ukaanza kulia peke yako. Ukiangalia wale wanaopelekwa eti wale wanaopelekwa mahakamani wale vijana 2000 eti wana kesi ya uhaini. Ukimwangalia mtu yani tatizo lao wale vijana ni moja tu, ni katiba mpya walikuwa wanadai. Sasa yani unasikitika kabisa. Lakini unakuta comment ni mtu limeandika eti mliyataka wenyewe. Sasa mtaijua. Sasa ni mtu linaloandika hivyo lina faida gani ya kuishi duniani? Kwa sababu hawa vijana
Majitu kama haya anayapumulia kwenye visogo, majitu kama hayo anayapumulia ni mengi mengi tu, akina Mwijaku yanapumuliwa, akina Mdimpos na Mdimpos akushauri mtu mtu meregea, akina Babu Tale wameregea regea tu wanapumuliwa kwenye visogo. Watu wajinga wajinga kama watu wapi nafasi kwenye hii nchi sasa hivi tunapoenda kuikomboa yataimba haleluya. Ili upate hela
alafu
Yaani hapa
umenyooka.
Mungu alivyo waajabu.
mmesikia jamani? Mmesikia ndugu zangu?
Mungu alivyo waajabu. Mungu alivyo waajabu kaka Sama, siku hiyo tunakwenda kudai, tunaenda kudai haki yetu ya Tanganyika na katiba mpya. Jamani, tuliona wanaume tu kweli. Mashoga walijificha, tulisema tunawakamata tuwafungie watoke na kwenye chumba kimoja, watoke na mimba. Lakini walijificha jamani hao watu. Sijui ilitokea wapi
Yaani mimi ninachokiona
unasemaje? Hebu Neema tumsikilize DNA.
yani bwana, yani mimi ninachokiona ndugu zangu ni sawa, hata nchi wake inakombolewa na watu wachache sana, haihitaji watu wengi.
Haya.
Yaani nchi inakombolewa na watu wachache wenye nia moja, wenye dhumuni moja, wenye mlengo wa dhabiti, sio watu wengi, umeelewa? Sio lazima eti Tanzania nzima ikae barabarani, sio lazima Tanzania nzima iamke, hapana. Nchi inakombolewa na watu hata kama wakiwa watu 1000 wenye nia moja ya kukomboa Tanzania, wana uwezo kabisa wa kubadilisha muhimili mzima wa nchi kwa ujumla.
Kweli hilo naunga mkono.
Kwa hiyo yani sasa hivi sisi hapa hatuna haja ya kuanza kuwajadili akina Mwijaku, hatuna haja ya kuanza kuwajadili akina Ommy Dimpoz, hatuna haja ya kuanza kujadili mashoga. Tunachokijadili sisi tupeane nia moja, tupeane dhumuni moja, tupeane lengo moja, kwamba lazima tuikomboe hii nchi bila kujali kutakuwa na nini au kutakuwa na chochote. Lengo letu sisi ni kuikomboa nchi, kuitoa kwenye mikono ya wadhalimu, kuileta kwa wananchi, ili wananchi sasa tupange kwamba hii nchi tunaiweka katika misingi gani. Kwa cha msingi na cha kuzingatia sasa hivi hapa, tujitoe kwa moyo. Kuna nani, kama mnakumbuka nani the Che Guevara kule saa alitoaga hotuba moja ambayo mpaka sasa hivi inaishi dunia mzima. Ni hotuba fupi ambayo ilitumia sekunde chache sana. Alisema kwamba kwenye ukombozi wa nchi, kwa kubali kufa au nchi, kwa utachagua moja, kufa au nchi, utachagua neno, utachagua kitu kimoja. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tuwe na mlengwa mmoja kwamba tumeamua kufa au nchi basi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kumlazimisha Mwijaku awe kama sisi, hakuna haja ya kuanza kumlazimisha Ommy Dimpoz awe kama sisi. Kwa sisi lengo letu ni kukomboa nchi. Yaani sisi lengo letu tusimame upande mmoja kwamba kati ya vitu viwili lazima kimoja kisimame, isimame nchi au mimi nife. Basi hapo tu ndugu zangu, mimi naomba niishie hapo, niendelee na majukumu mengine.
Bonge la point. Safi sana. Mimi labda na mimi nataka niondoke. Nilikuwa nataka niachie hii kitu jana yule Abil aliongea maneno fulani hivi kama mliyafuatilia yaliumiza mpaka yeye mwenyewe alisema yuko emotional, yaani ilimchoma yeye mwenyewe. Alisema hivi,
Namsikia Mlilo anasema eti hizi video za vifo sijui nini, eti kwamba ni za kutengenezwa, eti kwamba watu wametengeneza video ndo wanazipost.
aliongea jana hivi. Mmesikia? Alisema hivi, wale vijana waliokufa tarehe 29, wale vijana waliokufa ndio wamefungua njia yote ya mafanikio ya Tanzania. Ile damu ya wale vijana, yani yule kijana jana aliongea, na nukuu tu maneno yake, kwamba wale vijana waliokufa wamefungua ile njia ya mafanikio, ndio wamefungua neno maridhiano kwenye nchi. Sasa hivi mnasikia maridhiano. Sasa anasema kwamba wale vijana ndio wameionyesha dunia, kumbe Tanzania kuna watu wanadhulumiwa. Sasa hizi kila mtu kwenye dunia amejua kumbe kule Tanzania tulikuwa tunadanganywa amani, kumbe ndio wanaishi hivi.
Wale vijana, ile damu ya wale vijana, saizi dunia yote, kitendo cha hao human right kuja ni kwa sababu ya wale vijana. Kitendo cha ICC kutaka kumkamata rais ni kwa sababu ya damu ya hao vijana. Kitendo cha UN kusema wanataka kuja si kuhakikisha wakague mauaji ni kina nani, ni kitendo cha wale vijana. Na saizi dunia nzima inatazama Tanzania kwa sababu ya damu ya wale vijana. Sasa kwa nini tusiwape ushujaa hawa watu? Kwa sababu bila hawa vijana kufa, Tanzania isingeongelewa. Bila vijana hawa kufa, yani anapoongea jamaa aliyetoka sasa hivi, ndio maana nimekuja nayo point, amesema kwamba kufa au nchi. Sasa sisi tarehe 29 tumeamua kufa. Kwa hiyo sasa tunaenda kupata nini? Nchi. Ile point ya huyo aliyetoka, tumeua watu pale, wamekufa wengi pale. Ndio maana sasa hivi nchi inakuja kurudi tena mikononi mwa wananchi kwa sababu ya ile damu ya wale watoto. Ndio maana dunia yote sasa hizi inaiangalia Tanzania. Ndio maana tumeandaa maandamano ya kisasa kabisa kwa sababu yataangaliwa na dunia nzima kwa sababu ya damu ya wale vijana. Nani saizi angekuwa anapanga maandamano kama tungekuwa tunaambiwa kwamba polisi watadeki barabara alafu tunaogopa kwenda? Polisi si watasafisha wapi? Tusingekuwa tumetoka. Saizi kungekuwa kuna neno mariziano, kungekuwa kuna neno kwamba eti Vatican wamesoma wamewaombea marehemu Tanzania. Yani tusingeona. Saizi kila chombo cha habari duniani kimeiona Tanzania, na wengine wameanza kujiuliza mbona ilikuwa inasemwa ina amani. Wameanza kujua kumbe kuna watu walikuwa wanalia mioyoni. Unaona, mimi ni yangu ni hayo. Kwa hiyo sasa hivi bana, jamani, tunaenda kushinda. Tumeisha shinda. Yani tunashinda. Hamna atakayepigwa tarehe 9, hakuna atakayepigwa. Ndio maana hata Gen Z, rais wetu wa majenzi amesemaje? Tutoke, hata kama una kuku yako paka toka nayo. Bibi kizee aandamane, maandamano hataguswa mtu. Kuna swali aliulizwa kijana wetu wa Gen Z, huyo rais wetu wa Gen Z. Sasa tutakuwa tumuite hata jina. Rais wetu wa Gen Z ameulizwa, je, endapo polisi wakianza kutushambulia tena risasi kwenye maandamano ya tarehe 9 tutachukua action gani? Mlimsikia alivyojibu. Alijibu kutakuwa na usimamizi wa kudumu ambao utakuja kutoka Umoja wa Mataifa, mashirika hayo yote yataleta usimamizi wa kudumu ambao utakaa na sisi mpaka kikomo. Kwa hiyo ni dalili ya ushindi hiyo, ni dalili ya ushindi. Kwa hiyo akasema tokeni, hakuna mtu atakayepigwa, hakuna mtu atakayepigwa risasi hata mmoja. Sana sana watakuja askari wengi njiani kulinda waandamanaji. Kwa sababu nini? Tumetoa taarifa. Maandamano huwa hayaandikiwi, yani kwa katiba ya Tanzania maandamano yameandikwa hivi, toa taarifa, hayajaandikwa kwamba eti tunaomba. Yani kwa mujibu wa katiba inasema hivi, toa taarifa. Sasa sisi taarifa imeenda Ikulu, nakala zimeenda mpaka kwa askari wote. Kwa hiyo maandamano yetu yana nini? Yana taarifa ya kimataifa. Kwa hiyo hamna atakayepigwa. Toka kwa kujiamini dada, toka na uweke na kope zako, jiachie na kalipstiki, weka na kabode tight zako, jiachie, tembea kwenye maandamano huku unatikisa matako, huna yani, tokeni kwa mbwembwe, toka kwa mbwembwe, jiachieni madada, weka kawigi, msivae tu chupi. Yani maandamano mazuri mno haya, mnajiachia, tunaenda mnalingalinga, tunacheza huku mnacheza bonge la dada. Yani safi kabisa, maandamano mazuri kabisa. Cheza bonge la dada kabisa, mnakuwa mnapiga bonge la dada, tunawachukua tunawazoom. Safi. Yani nakwambia hivi ni maandamano mazuri mno. Anzeni kujifunza staili za kucheza. Chezeni. Ila msicheze masanii ambayo hayajatuunga mkono. Chezeni tu bonge la dada kwa sababu alisikitika. Haya mengine manyimbo yao msiimbe. Okay, mimi naondoka jamani. Kwa heri. Heri jamani.
Kama kabla hujaondoka
Na kabla hajaondoka kaka Sama,
Kaka Sama.
Naam.
okay, kabla hujaondoka, jana kuna dada alisema kuna barua, ile barua ameshaitafsiri kwa Kiswahili. Sasa mimi wakati nimelala nikapata wazo, atutumie ile barua ya Kiswahili ili unajua sio wote ambao wanafahamu kuna haya maandamano.
Labda nikukatishe ili uongee point nyingine. Barua iko vizuri kweli kwa Maria Sarungi. Yani unajiachia.
Si unamjua yule dada kwa Kiingereza? Kaitafsiri vizuri kweli kweli, watu wanai copy na kupaste tu pale. Ipo imekaa vizuri kabisa kwenye peji yake Maria Sarungi. Kwa hiyo mkoa wote mliopo hapa, nenda pale kaichukue ya Kiswahili, imekaa vizuri kweli kweli. Nadhani labda kama una pointi nyingine jikite sasa hapo, au kama labda ulikuwa una lengo lingine labda unaweza kuongea.
Okay. Point yangu ilikuwa ni hivi kwamba tuzitoe katika hard copy, alafu kuna hawa ambao wako barabarani tu hawajui chochote kinachoendelea. Mtu unaweza, mfano mimi ni wazo wangu nimewaza kwamba nitazitoa, nitapita kwenye masoko yale ambayo yana watu wengi, nitakuwa naacha nakala 10. Katika 10 zinaweza ikapotea 4 au ngapi, lakini 6 zitasomwa. Kwa hiyo watu wote watakuwa wako awareness kwamba kuna maandamano hayo ambayo yataendelea. Sawa. Kwa hiyo mawazo yangu ni kwamba kila mmoja, hata kama hautaongea direct kwamba mimi nahusika huku, lakini tuwape habari wale ambao wako barabarani. Kuna wengine wana vitochi, hawana smartphone, kwa hiyo hawezi kuingia hata kwa Maria Sarungi, haingii TikTok, haingii kokote. Kwa hiyo hajui hizi habari. Tupeane hizo habari pia. Na tumeshashinda.
Hiyo wazo zuri, ni kweli, safi kabisa.
Tumeshashinda kwa sababu Mungu ameshatuhakikishia kushinda. Sasa ili kushinda kwetu lazima tuwe na watu wengi pia, kwa sababu sisi hapa tuko 1000, 1200, kama jana tulivyokuwa kule live tulikuwa 1200, kitu kama hicho. Sasa 1200.
Nilivyofunga live unajua watu walikuwa wangapi pale? 250,000 waliokuwa wanafuatilia jana, 250,000.
Hakika Mungu yupo upande wetu. Yaani nimesikia mpaka kusisimka.
Mimi katika hilo la barua ndaichukua sasa hivi hapo kwa Da Maria, alafu kama mtu atakuwa anaitaka hiyo barua ndakutumia wewe Nguzu, kama umenifollow hapo mimi nitakucheki hapo, ndakutumia, nitumie tu message mimi kitoka kule nakutumia, alafu wewe utajua mwenyewe na unaipeleka wapi, lakini na mimi nitajaribu hapa kuileta, alafu kila mtu aione kwa Kiswahili.
Alafu mama mkwe sijana wazo gani hapo nani zu?
Yaani
Naona kama comment ya mama mkwe.
Ah, ngoja nimpandishe.
mimi nina kazi yangu naofanya huwa nafanya na vijana as a team na.
Zuu, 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 naomba unishushe mimi sasa nilale, maana tumekesha.
Naam, naam.
Naomba unishushe japo nipumzike masaa 2. Mama mkwe, ah, okay, umeshampandisha.
Auntie G, eh?
Okay.
Bwana Anko Sama, na ili Kasama.
Na
Auntie G bwana toka ametoka kule kwako mpaka sasa hivi yuko hapa bwana.
huyo dada ni mpambanaji sana sana, na ndo mimi nawaambiaga watu, kuna watu wengine hawalingi. Huyu dada hana shida kwanza, hana shida, hauzi sumu ya panya, atembezi mabeseni, lakini kwa nini anashinda kwenye live? Ndio mjiulize. Kuna watu wameumia sana na hiki kitu, lakini utakuta yale ambayo kina Gigimane yanayokula kula kwa shida, tikisa tikisa matako tu. Hiyo ni mfano tunaambia mjifunze kwenye hilo. Umeona? Okay. Asante sana Auntie G. Okay, tuendeleeni jamani.
Habari zenu.
Nzuri tu.
Salama mama mkwe.
Nilikuwa nataka niulize hivi, jana Habila.